Ushambuliaji na defense. Tukizungumzia eneo la ushambuliaji ambao Feisal tumemwona anatumika mara kadhaa akiwa katika timu yake ya wananchi hapo zamani na akiwa katika timu yake ya Azam FC sasa hivi, ndio maana ana consist magoli mengi sana kwa kipindi hichi. Kwa unavyoiona timu ya Simba ikiwepo hata wewe mwenyewe pia una mapenzi na Simba, Feisal akiingia pale ndani ya Simba akisaidiana na maingizo mapya akina Elia Mpanzu, lakini na aina ya mastreka ambao walikuwa pale mbele, Feisal ataleta mchango gani kwa haraka haraka kabla tujaingia katika mfumo wa mwalimu?
Ukiangalia Feisal Salum kwa mifumo yote anaweza kucheza. Niliwaambia tu kwamba Feisal anaweza kucheza namba 6, Feisal anaweza kucheza namba 8, Feisal anaweza kucheza namba 10, Feisal anaweza kutokea pembeni kama winga namba 7 au 11. Na pia anaweza kucheza false namba 9. Maana yake advantage zote hizo yeye anazo. Kwa hiyo kocha Fadlu ni yeye kutokana na matakwa na mifumo ambao siku yote ataingia nao ndio ataweza kumtumia Feisal. Na Feisal ni duplicate. Ni mchezaji ambaye anaweza au ni multipurpose, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza vyovyote anavyotaka yeye au mfumo wote mwalimu anaotaka. Kwa hiyo ndio maana unakuta mchezaji kama ule ni Mboni ukiwa nao au ni Lulu ukiwa nao kwenye timu. Leo hii ukiangalia kipindi alivyokuwa Young Africa hakuweza kuassist au kufanya mabao ambao alimeweza kuwafanya sasa hivi akiwa na Azam. Kipindi kuna Yanga kuweza kufanya mabao, kucheza takriban mabao msimu ulioisha amemaliza na mabao 19 kama sijakosea, kwa 21 kama sijakosea. Na msimu huu takriban mpaka sasa hivi ana takriban ma assist nyingi karibia 7 na magoli 4. Kwa hiyo maana yake namba zake ni nzuri tofauti na namba ambazo zilizokuwa na Yanga. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji huyo ambaye maana yake ana uwezo wa kufunga na uwezo wa kuassist na ana uwezo wa kufanyaje kupika kwa wachezaji wengine wakapata nini, wakapata kufunga na wakapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kocha Fadlu anataka mchezaji kama huyo, na pia anataka mchezaji ambaye moja kwa moja anapoingia kwenye mifumo yake sio mchezaji wa kuwekwa benchi. Ni mchezaji akiingia kwenye first 11 yake anaingia moja kwa moja na anafanyaje? Anafanya matukio. Na akiangalia hapa na pale ni Feisal Salum. That's why aka propose kwamba huyu mchezaji mimi namtaka vyovyote vilivyo, kwamba kwa pesa yoyote mimi namtaka mchezaji awepo kwenye mifumo yangu, na mkitaka labda ubingwa au mkitaka kitu fulani, huyu mchezaji awepo ili tuweze kufanyaje, kufanya gurudumu mbele. That's why unamuona Feisal Salum Foseli anahitajika sana na nani, na kocha Fadlu Davids.
Kocha Fadlu Davids na ameweza kuonekana katika African ambayo imemtangaza zaidi. Kuna vilabu ambavyo havijasemekana, havijawekwa wazi na Azam. Ni vilabu vipi hivyo vikubwa ambavyo wanasema Feisal tumemwona sio akiwa na Azam, ila tumemwona akiwa African, timu ya taifa anapoipambania. Kwa haraka haraka unavyomjua mdogo wako, nadhani umeshuhudia African mbilinge mpaka kufuzu kwa Tanzania, ndio maana amejitangaza yeye mwenyewe kisoka.
Hali yote kabla hapo Feisal ali status yake iko nzuri, na AFCON ni kwamba qualified ile AFCON katika mechi alizocheza aliweza kumudu zile nafasi ambaye alizopewa na aliweza hata kufunga bao na akaweza kutoa assist, ushanifahamu. Kwa hiyo na Isa alifunga magoli mawili. Kwa hiyo muendelezo ule ni mzuri, na ukiangalia pia kiwango chake kama nilivyosema, kiwango chake ni kizuri, ushanifahamu. Kwa hiyo kama kiwango chake ni kizuri na ukicheza mashindano kama yale, ma scouts wengi wengi, a lot of scouts wako prepared kwa kuangalia vipaji. Na ukiangalia wa matimu mengi sana ya Afrika wanatuma mascout wao kuangalia katika mashindano kama yale. Kwa hiyo vipo vilabu vingi vya Arabuni, vipo vilabu vingi vya pia hii Afrika, ndani hii Afrika wamemhitaji, lakini sitoweza kuviweka wazi sababu hicho kitu ni confidential, lakini ni kwamba kuhitajika anahitajika, lakini yeye ndo mwenye maamuzi, na kwa sababu yeye ndo mchezaji na yeye anaangalia maslahi. Kwa hiyo kwake yeye ndio tunamwachia afanye maamuzi yake, na maamuzi yake yameangukia kwa Simba Sports Club.
Kwa hiyo ifahamike kwamba Feisal Salum ingizo la dirisha hili dogo ni hapana, lakini dirisha kubwa ndo mambo yatakuwa vizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, au kama baadaye itabadilika tutakuja kupata taarifa zaidi. Nilikuwa na kaka wa Feisal. Usichomoke bila kubonyeza neno subscribe, utakuwa umetisha zaidi, lakini drop your comment kwa kile kitu ambacho amezungumzia kaka. Nadhani atakuwa amemaliza utata kuhusu swala ambalo ulikuwa unajiuliza sana.
Kichwani mwako. Kaka, shukran sana.
Asante sana, nashukuru sana.